Na hapa tuko uwanja wa Benjamin Mkapa, muda sio mrefu kuna mchezo unaenda kupigwa, dabi ya Dar es Salaam, Young Africans dhidi ya matajiri wa Dar es Salaam, Azam FC. Na hapa nipo na Jini Yanga, mtu ambaye amekuwa anatoa ahadi nyingi sana, na leo atatuambia tathmini yake fupi kuelekea mchezo huo Yanga vs Azam. Mao vipi?
Ya, mambo poa. Leo nimekuja kuangalia mechi kati ya Yanga Africa na Mzizima. Yaani leo mimi nacheka nini? Eti Azam eti nao wanajitapa eti watamfunga. Kuna timu ya kumfunga Yanga, ndugu mwandishi wa habari?
Wamekuwa na kikosi kizuri.
Azam ana kikosi kumfunga Kagera, Mtibwa, sio mimi. Yaani mimi mkubwa, Azam asajili kwa ajili ya Kagera, Azam haendi kokote. Mpaka wachezaji wanatoka wewe mtu anakimbia familia bado. Yaani Dube, nani yule anatoka bado nataka kuna timu. Leo anabomolewa timu hizi. Na katika ambao timu si wazi ni Azam na Simba, mimi nawaza Mamelodi mpaka sasa hivi.
Kwa nini?
Kwa sasa hivi Azam hawazi, unawazia Mamelodi Sundowns.
Yaani Azam ni wanafungwa. Yaani sasa kama wewe una milioni 1 unaenda kwenye baa kuagiza chakula, unalipa ulipi?
Unalipa.
Ndio sawa sawa na milioni 1 niliko kwenye ndo mchezo wa Azam. Mimi namwaza South Africa yule. Mimi sina shida na vitimu vidogo vidogo vishamba hivi. Kodi gani?
Tupe kodi za leo.
Zangu mimi? Za kusajili kikosi kubwa. Mungu wangu, Mungu wangu. Shi, yani mimi kwa Mandela Aziz Ki mnamjua? Kwanza siingizi kikosi kile kingine. Naingiza vitoto vidogo vidogo. Azam leo hapa nakufa. Au niweke hadi?
Weka hadi ya.
Niweke hadi. Niweke hadi. Yo chonkopo joba mama na batata tinga bona genge munesha ije zikora bilinya. Yaani nataka niwaambie hivi. Azam hapa kwa Mkapa asipopigwa chuma mbili. Naomba washabiki wa Simba popote wataponiona wachukue kahawa ile binika ile sina kale kamdomo. Wanifanye hivi, wachukue ile binika waniweke kwenye sikio ndo kama kakombe ka kahawa mpaka lijai na niungue. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano, nchi yetu ina amani, ipendagi fujo, ina amani, lakini kwa hilo isingilie nesifie.
Kwa hiyo wakuchome na birika la kahawa.
Sio wanichome, wachukue kahawa ichemke. Alafu ile kahawa ile kishachemka ile, wachukue sikio langu ile, wachukue bani waweke umu mpaka lijae.
Tuongelee mchezo ulioisha, mmekuwa na mabadiliko ya wachezaji mbalimbali katika nafasi. Tumeona Dickson Job akicheza eneo la kiungo namba 6. Pengine hii ni siri kwa Young Africans kutumia wachezaji mbalimbali kwa ajili ya mtego dhidi ya Wydad.
Ni kwamba kila mchezaji ambaye yuko Yanga na viongozi tuko vizuri. Huyu Geita tujapenda kufunguka. Geita tulimpiga goli moja ili tupumzike. Kwa kifupi sasa hivi kila namba unayoiona inaweza kacheza namba hii, kacheza namba hii. Hadi Mwamnyeto sasa hivi anaweza akawa striker.
Mwamnyeto Bakari Nondo.
Nondo juzi alikuwa anafanya mazoezi, anaweza akawa striker. Diarra anaweza akacheza kiungo namba 2. Nakwambia hata kati pale Diarra anacheza. Wewe unaona, yani wachezaji wa Yanga wote ni hatari. Ni hatari ndugu mwandishi wa habari.
Zandani nasikia mnamtaka, amepeleka ofa kumtaka Prince Mpumelelo Dube.
Na yule Azam yule. Yule aliona timu yake haina maendeleo. Sasa Dube atacheza wapi? Atacheza wapi? Tuna ile striker tulioileta namba 9, Gwede. Tuna Aziz Ki. Sasa huyu hapa ataenda wapi? Tungelikuwa tunamtaka tungekuwa tushamchukua, tushamchokonoa. Yanga imekamilika. Yanga iko vizuri. Wachezaji wa Yanga wote kiwango chao ni kama Ronaldo.